Sasa kuna huu mmea huu hapa ambao unauona ni kama ua fulani hivi, linakuwaga na hivi viua hivi na tumbegu kama utu hapa. Tukiiva utu tumbegu tunakuwaga ni tweusi. Lakini ukiliangalia kwa ndani humu utakuta ni kama linakuwaga na miba fulani hivi. Ni maua ambayo huwaga yanapandoga sana kwenye uzio. Jina lake mimi sijui, sijajua huko kwenu hili huwa mnaliteje, lakini ninataka nikuambie kwamba hili huwa ni tiba nzuri sana ya mafua. Hapa shambani sisi tumekuwa tukilitumia kwa ajili ya kutibia mafua na lina namna yake ya kuandaa. Usije ukasikia tu hivi ukaenda kuliandaa. Kuna namna ambavyo huwaga tunaandaa hii tiba kwa ajili ya kuku ili uweze kutibu mafua. Kwa hiyo nisikilize mpaka mwisho wa hii video ili ujifunze vizuri namna ambavyo unaweza ukaandaa vipimo vyake na namna ambavyo unaweza ukatumia pale unapokuwa unatumia kwa ajili ya kutibia mafua. Na nikukumbushe tu sisi KingoFarm tunatoa elimu ya ufugaji. Kama una kuku wako unawafuga, tunakuelekeza. Sisi pia waga tunaletaga kuku kama hivi hapa wakiwa vifaranga wadogo, tunaelekeza jinsi ambavyo tunawafuga, lakini pia changamoto ambazo tunakuwa tunakabiliana nazo kwenye ufugaji wa hao kuku. Kwa hiyo ukilipia ada shilingi 8,000 tutakuunga kwenye kundi letu la WhatsApp. Utakaa kwenye kundi la WhatsApp kwa muda wa miezi 2. Lakini pia bila kusahau tunavyo vitabu. Hivi vitabu vipo katika mfumo wa soft copy au tunasema ebook. Kuna hicho kitabu cha ufugaji wa broiler kina mwongozo wa kuwalea broiler tokea siku ya kwanza mpaka siku ya 28, na ukifuata vizuri huo mwongozo utawalea mpaka siku ya 24 utapata uzito wa kilo 1.5 ambapo unaweza ukawauza sokoni. Bila kusahau kuna kanuni ya jinsi ya kuwatengenezea chakula. Safari ya ufugaji ni mwongozo wa kuwalea kuku chotara na kuku wa mayai. Humo kuna kanuni za kuwatengenezea kuku vifaranga, kuku wanaokua na kuku wanaotaga. Zinafanya kazi vizuri sana, lakini pia tumeweka na mchanganuo wa chanjo za asili pamoja na za dukani. Kwa hiyo ni kitabu kizuri sana ambacho kinakufaa wewe. Hicho cha tiba za asili kinaelezea jinsi ambavyo unaweza ukawatibia kuku wako, kuchanganya dawa mbalimbali, labda kitunguu saumu kina kazi gani, tangawizi na kazi gani, maelekezo yote yapo mle, jinsi ya kuchanganya, kipimo na siku za kuwapatia. Hicho cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji ni maelekezo ya namna ambavyo unaweza ukawafuga kuku wa kienyeji. Pia kina kanuni za kuwachanganyia chakula, jinsi ya kuwapa chanjo na vitu vingine vingi vipo kwenye hicho kitabu. Mwongozo maalum wa ufugaji kwa tiba za asili, humo kuna booster za asili. Yani kinakwambia kabisa, tena ukiwa na hicho kitabu wala uteseki, kwa sababu kinakwambia siku ya kwanza labda una kuku wako wapatie mchanganyo huu na huu, siku ya pili, ya tatu, yani kina ratiba ya mwezi mzima ya tiba za asili, jinsi ambavyo unaweza ukawapa kuku wako hizi tiba za asili. Na tena kitu ambacho mimi nakipenda zaidi humo, manake ukitumia hizo tiba hizo zinakuwa booster, hizo zinakuwa kinga. Kwa hiyo unaweza ukawa unakuta ukiwa unafuata hicho kitabu unawafuga tu kuku wako wanaenda safi, wananenepa, magonjwa hawaumwi, kumbe unakuwa unawakinga wewe mwenyewe bila hata kujua, ila tu kwa kufuata hicho kitabu ambacho umekiona hapo. Gharama ya hivi vitabu, kitabu kimoja ni shilingi 10,000 na ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Yani ukilipia hiki kitabu tunakutumia PDF yake kwenye WhatsApp. Ukitaka kupata kitabu kama kitabu unaweza ukaenda stationery. Kule stationery wakakuprintia, wakakupatia hicho kitabu. Hatuna hard copy za vitabu. Wengi waga wanatupigia simu nakuta anaulizia mimi nataka kitabu kama kitabu. Sasa hicho sisi hatuna. Kwa hiyo kama unatupigia simu ujue kabisa tutakupa soft copy, na kitabu kimoja gharama yake ni shilingi 10,000. Na kama unahitaji vitabu vitatu itakuwa ni 30,000 gharama ya hivyo vitabu. Pia KingoFarm tunauza incubator, sio zile incubator za mchina, zile za plastiki. Sisi tunatengeneza sisi wenyewe incubator. Kwa hiyo kama unahitaji incubator ambayo inageuza mayai yenyewe, ambayo incubator ina control humidity yenyewe kwa gharama nafuu kabisa, unaweza ukazipata kwetu. Tupigie kwenye namba ya simu hiyo hapo. Zipo za mayai tofauti tofauti, la ndogo kabisa ni mayai 60 na zipo hadi mayai 1000, 2000 tunakutengenezea kutokana na mahitaji yako. Kwa hiyo tutafute ili uweze kupata hiyo incubator. Sasa tukirudi kwenye hii tiba, utachuma haya majani kama ambavyo ulikuwa unaniona mimi hapa ninayachuma.
Na wastani wa jagi moja, lile jagi la lita 2 lile pale utachuma, kisha utakuja utaweka maji, utaweka kiasi cha maji kama lita 1 hivi, na utakwenda kuyatenga, kuchemsha kama hivyo ambavyo unaona hapo. Tulikuwa tunachemsha hayo majani. Kama unatumia jiko la gesi, hakikisha umechemsha hayo majani kwa muda kama wa dakika 7 hivi. Yani wastani ni kwamba yapungue kidogo, yani yale maji yapungue kidogo, hivyo utakuwa umemaliza. Kisha utazima na kutoa hayo majani ambayo umeyachemsha. Najua kama uliweka maji labda lita 1 yatakuwa yamepungua, yamebaki kiasi fulani. Unaona kwa mfano sisi hapa haya majani yetu maji yake kama vile yamepungua. Baada ya hapo unaweza ukaongeza ukasagia kitunguu saumu kimoja na tangawizi moja kwenye huo mchanganyo. Ukishasagia kisha unakuja utauweka huo mchanganyo kwenye maji lita 10. Kwa hiyo utakuwa unachanganyia. Kikubwa hapo ni kupata huo mchuzi. Ukifanya hivyo siku 3 mfululizo, basi kuku wako watapona vizuri kabisa mafua. Na kama ulikuwa labda unatumia ule mchanganyo wa kawaida ambao tunatumiaga mara nyingi hapa KingoFarm, kitunguu saumu, tangawizi pamoja na pilipili, ukaona kuku wako hawaponi vizuri na hayo majani unayo, unaweza ukachemsha kisha ukawawekea kuku wako siku 3 mfululizo. Hii dawa itumie tu siku 3, wala usizidishe hapo. Ukiona siku 3 kuku wako bado wanakusumbua mafua, basi unahitaji kubadilishiwa dawa, unahitaji dawa nyingine. Ndio maana tunasisitiza ujiunge na makundi yetu ya WhatsApp. Endapo umeona hamna mabadiliko, unaweza ukatupigia sisi. Ukitupigia sisi tutakuelekeza dawa nyingine, lakini hii dawa sisi kwetu hapa tumeona mabadiliko na imefanya kazi vizuri tu, na naamini hata wewe ukiitumia kwa imani kubwa utaona mabadiliko. Asanteni na kwaherini. Kama una shida na sisi KingoFarm, tupigie simu, namba zetu hizo hapo zinapatikana, hata WhatsApp unaweza ukatutafuta, tunapatikana pia.